Mimi nimekuita hapa kwa sababu nakufahamu vizuri, tumetoka mbali ndugu yangu. Sasa kuna kitu kimoja ambacho ndugu yangu naenda tofauti. Unajua, naona kabisa kwamba wewe humwabudu Allah, yaani mara nyingi nakukuta tu kijiweni kama hivi. Sasa nilichoona mimi nikukalishe chini kama hivi, nikufahamishe ukweli kwamba Allah anatakaje, ili baadaye pia na wewe mwenzangu iwe ni kheri hii tuwe nayo wote. Mimi ni mwabudu Allah na wewe pia uweze kuingia katika thawabu hizo. Sasa Allah amesema katika vitabu vingi sana, kaimiza swala, na pia Mtume amesema kwamba as-salatu imadu dini, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Waman tarakaha, na mtu mwenye kuiacha basi huyo mtu ameacha nguzo kubwa ya dini. Lakini ukichambua zaidi ile hadithi inasema salatu imadu dini, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Waman aqamaha faqad aqama dini, basi mwenye kuisimamisha hiyo swala ni mwenye kuifanya. Kusimamisha sio kuacha.
Kwa maswala swala bange bange, pombe pombe misioni.
Vyote havitakiwi, kwa sababu unaambiwa vyote ni katika matendo ya shetani.
Leo upo huku.
Ipo huku.
Yaani baada ya kufukuzwa kule na ikawa unatafutwa, upo huku.
Anatafutwa. Mbona mnachanganya?
Nakuchanganya, mimi namjua vizuri huyu.
Unamjua? Unamjua?
Inshallah, ngoja.
Mimi namjua. Subiri. Umesikia huyu sasa? Pale kuna mama na watoto wanne wa kike. Unaona? Huyu kapewa ili wafundishe madrasa. Kacheza nao wote.
Wote.
Kipengele wote. Hamna aliyomwacha hata huyu mmoja.
Mmoja.
Sasa mimi nina wasiwasi na wewe sasa.
Awe.
Huyu si ana tabia za Kipemba, anaongea ongea baadaye.
Awe mi baharia wewe.
Wewe baki na ubalia hivyo hivyo, lakini mimi ndio nishakwambia kipengele utacheza nacho.